Hebu jiangalie. Fanya nini? Jiangalie. Jiangalie tu, kwa maana huwezi kuona kichwa. Jaribu kuangalia. Jaribu kuangalia vile ambavyo umeumbwa. And you will realize that you are fearfully and wonderfully made. Na Mungu ametuumba utofauti sana na viumbe vingine vyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tuna sura na mfano wa nani?
Mungu.
Mfano wa Mungu. Wapendwa, Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Ndio maana nasema kwamba ninawapenda. Ndio sema kwamba ninawapenda. Kweli anatupenda, si ni kweli? Anatupenda. So, ni nini ambacho kitaweza kuondoa huyu Mungu? Ni swali ambalo najiuliza. Ama Mungu ameniumba kwa mfano wake na kwa sura yake, na amenipenda kiasi hicho. Aliniumba kwa mfano na kwa sura yake, na nilipoanguka dhambini, then akajitoa yeye mwenyewe ili aweze kunirudisha tena sura hiyo, aweze kurudisha ndani yangu. Na that was the plan of redemption, kurudisha ile sura na mfano Mungu ndani yetu. Japo sahihi twaona kwa kioo, lakini atakapofunuliwa Yesu tutamwona mambo sawa sawa, maana tutabadilishwa tena, ili mwili huu wa kuharibika tupewe mwili wa kutoharibika, mwili huu ya magonjwa, mwili huu ambao dhambi imeharibu, mwili huu ambao kansa imeharibu, mwili huu ambao TB imeharibu, mwili huu ambao diabetes imeharibu, mwili huu ambao corona imeharibu, mwili huu ambao dhambi imeharibu, Mungu ataibadilisha. Haleluya, ili tufanane naye. Haleluya. Ni upendo wa namna gani?
Amen.
Bwana niwaambia, ukisahau your origin ni rahisi sana usahau your what? Your destiny. Wapendwa, soon and very soon Yesu huyo anakuja. Haleluya.
Amen.
Ninajua mwili huu Mungu ataubadilisha, atanivika mwili ambao si wa kufa tena, mwili ambao ni wa kuishi milele. Kwa nini? Nitaishi na Mungu milele nikimwona uso kwa uso. Mpendwa, tutakapofika mbinguni tutamwona Mungu jinsi alivyo, sura ambayo tuliumbwa nayo. Tutakaporudishiwa tutasema miguuni pake Yesu ya kwamba worthy is the Lamb that was slain. Kwa maana ilimbidi kutoa uhai wake ili aweze kutuumba tena upya, ili tuweze kurithi uzima wa nini? Wa milele. Bwana Yesu asifiwe. You know, Yesu alipokuwa naomba, kengele imelia, nataka niombe. Yesu alipokuwa naomba in Genesis, John chapter 17 verse 24. Hebu soma alafu niombe. Inasemaje? John 17:24 inasema hivi.
John 17:24.
24. Yesu anasema hivi.
Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa misingi ulimwenguni.
Hey. This was the prayer of Jesus. Sema hivi, Baba, hao ambao umenipa, naomba wawe pamoja nami popote nilipo, ili wautazame utukufu wangu ulionipa. Are we together? Tutakapofika mbinguni, tutaona utukufu wa Yesu ambao aliuacha mbinguni ili aje duniani azaliwe katika hori la ng'ombe. Utukufu ambao aliuacha Yesu ili achapwe na mijeledi. Utukufu ambao aliuacha Yesu ili atundikwe uchi juu ya msalaba. Utukufu alioacha Yesu ili avikwe taji la miiba. Utukufu alioacha Yesu ili azikwe ndani ya kaburi. Tutautazama utukufu huo tukifika wapi? Mbinguni. Wapendwa, Natamani nifike mbinguni hivi karibuni.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Our origin. Sisi tuna sura na mfano wa Mungu. Tusimame tu. Baba Mungu, jina lako litukuzwe. Uliniumba kwa sura na kwa mfano wako, na hata hawa wote ambao wako hapa uliwaumba kwa sura na mfano wako. Japo dhambi iliharibu mpango wako, lakini tena katika Kristo Yesu. Ndio maana Paulo anasema kwamba that God was in his Son reconciling the world unto himself. Kwamba Baba ulituumba tena upya ndani ya Kristo Yesu ili tuweze kurejeshea tena sura na mfano wako. Na hivi karibuni tunajua tutavikwa mwili ambao si wa kufa tena. Naomba imani hii iweze kudumu ndani yetu hata milele. Shetani asitupokonye imani hii. Baba.